Habari za asubuhi. Kaimu mtendaji mkuu, samahani bwana Waswahili wamenirekebisha, mtendaji mkuu wa mpito wa Young Africans Sports Club ndugu yangu Simon Patrick. Naomba pia nitambue uwepo wa secretariat nzima ya Yanga katika ukumbi huu wakiongozwa na ndugu yangu Haji Mfikirwa ambaye ndiyo mkurugenzi wa fedha na mipango wa Young Africans Sports Club. Pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tukio letu hili kubwa kwa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Naomba pia nitambue uwepo wa washirika wetu katika kuenda katika siku yetu hii, ndugu zetu wa CRDB. Namuona ndugu yangu Farid Saif, na pia nitaomba kwa utambulisho huu Farid usogee meza kuu hapa kabisa uje ukae, na baadaye nitatoa maelezo ya uwepo wa ndugu zetu wa CRDB. Lakini pia nitambue uwepo wa main sponsor wa klabu ya Young Africans Sports Club, SportPesa, wakiwakilishwa na dada yangu Sabrina Msuya. Kama mnavyotambua, SportPesa tumesaini nao mkataba mkubwa kabisa wa football ndani ya nchi hii. Naomba nitambue uwepo na waona pale kuna ndimu na chumvi. Huwezi kuwa na ndimu bila ya chumvi. Nadhani uwepo wao unaeleza kuna nini kinaenda kutokea. Kaka yangu Zembwela na mshambuliaji Maulid wa Kitenge, ndugu wanahabari na wanayanga popote pale wanapotuangalia, habari za asubuhi kwa mara nyingine. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wanayanga, lakini pia kuwapa habari wa Tanzania kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, na tunaamini kwamba muda huu wanayanga na Watanzania popote pale ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya nchi hii wanatufuatilia ili kuelewa kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya mwananchi. Na nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya mwananchi, lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania, na kwa kuwa naelewa kupitia kwa media partners wetu wa Azam TV, tutakuwa tuna wenzetu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatufuatilia. Kwa hiyo hili pia ni tukio lao na wao popote walipo. Ratiba tutakayokwenda kuitangaza katika wiki hii ya mwananchi, na wao pia tutawaomba washiriki na katika kutoa kwa jamii kwa ile ratiba itakayokuwa imeelezwa. Lakini tunapokwenda kuzindua siku hii ambayo itakuwa imejaa hamasa, na ninaamini wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wingi ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha. Ni kauli mbiu ya beauty beauty. Beauty beauty ndio kauli yetu mbiu, na wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu, na kwa wale ambao watakuwa nchi za jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Tulipofanya tamasha hili mwaka jana, wote mlishuhudia, tuliujaza uwanja na tukaweka historia. Wanayanga hatujawahi kushindwa katika jambo letu, tukaivunja historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachwi hata kiti kimoja. Lakini katika wiki hii pia, na hususan baada ya uzinduzi huu, tunategemea pia tuwe na wageni mashuhuri tofauti. Miongoni mwa wageni hao mashuhuri ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika ambao wanaheshimika na Afrika inawatambua. Lakini pia tunategemea tutakuwa na uwepo wa waandishi wa habari tofauti na wakubwa kutoka kusini, kaskazini na magharibi pamoja na mashariki mwa bara la Afrika. Lakini pia tumepata maombi ya waandishi wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika ambao wameonyesha nia ya kutaka kushiriki na wao kuwepo kushuhudia wanayanga wakienda kuandika historia, lakini kuona nini hasa maana ya kauli yetu mbiu hii ya beauty beauty. Najua Watanzania na wanayanga wana hamu ya kujua tarehe yetu hii 6 ya mwezi wa 8 ni timu gani tutakwenda kucheza nayo. Bingwa anacheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo kuelekea tamasha hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, timu yetu ya Young Africans Sports Club tutacheza na mabingwa wenzetu wa kutoka Uganda, timu ya Vipers FC. Nadhani wote mnaelewa Vipers ni mabingwa wa Uganda na bingwa hadhi yake kucheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo muje mshuhudie mabingwa wakionesha maana ya beauty beauty katika uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Ndugu wanahabari, wanayanga popote pale mnapotufuatilia, wakati nafanya utambulisho nilimuomba ndugu yangu Farid Saif asogee meza kuu baada ya utambulisho ule. Naomba pia nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania na wanayanga popote wanapotufuatilia, kuelekea tamasha hili tuna makubaliano na ndugu zetu wa CRDB ya udhamini mwenza katika tamasha hili, na wao kwa kuona thamani na ukubwa wa Young Africans Sports Club wakasema wapo tayari sasa kuanza kuwekeza katika mpira, na Tanzania unapotaka kuwekeza katika mpira chaguo lako linakuwa ni Young Africans Sports Club, na wameamua kuanza kupitia tamasha letu hili la Wiki ya Mwananchi. Watakuwa ni sehemu ya udhamini katika kufanikisha tamasha la Wiki ya Mwananchi. Katika udhamini huu kutakuwa kuna matukio tofauti ambayo tutayafanya baina ya Yanga pamoja na ndugu zetu wa CRDB, ambayo yatajumuisha matukio tofauti tofauti ya kijamii. Lakini pia ndugu zetu wa SportPesa na wao tutakuwa na matukio katika wiki hii ya Mwananchi. Ratiba ndugu yetu Taji ataitoa kwa ukamilifu wake, ni matukio haya yatakuwa matukio gani na yatafanyika siku gani, ila ili kila mwananchi naye ajipange kuweza kushiriki. Na niwaombe Watanzania na Wanayanga tushiriki kikamilifu. Kwa wale wa mikoani tuhakikishe tunashiriki, lakini tutakapokuwa tunashiriki pia kupitia kwa Taji hapa atatoa namba ya simu ambayo matukio haya kila yatakapokuwa yamefanyika mikoani yaweze kurushwa, ili kupitia vyanzo vyetu vya habari hasa mitandao yetu ya kijamii Navyo viweze kuoneshwa kwa Watanzania wengine nchi nzima. Tunapoelekea katika tukio hili, pia kama ilivyo kawaida yetu, tunajua linafuatiliwa sehemu tofauti za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu zetu wa Azam TV na wao watakuwa live katika kile kilele chetu cha siku hii kuhakikisha Watanzania na wanayanga na wapenzi, wanachama na mashabiki popote walipo wanaona matukio ya siku ile kuanzia umati wa Watanzania utakapokuwa unaingia uwanjani mpaka dakika ya mwisho ya shughuli yetu hii. Lakini ukifuatilia mabango yetu ya leo hapa, na kama Yanga tumekubaliana kwa kauli moja kwamba tunataka kutumia sherehe zetu hizi za wiki ya mwananchi katika kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamasisha, kuwashajihisha na kuwasihi pamoja na kuwaomba Watanzania wote hususan wanayanga kuhakikisha tunashiriki kwa kikamilifu katika zoezi la sensa tarehe 23 ya mwezi huu wa 8. Watanzania popote pale tulipo ndani ya mipaka ya Tanzania, tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi bila ya kukosa, kwa faida na maendeleo ya Tanzania, kushiriki kikamilifu zoezi hili lenye manufaa na faida kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya hayo machache, natangaza rasmi sasa tamasha kubwa la mchezo wa mpira wa miguu